Kuna kataarifa lakini kwa tufikishe taarifa, tumetembea sana muda mrefu na I say tuna watoto wengi wanaishi hapa, lakini sio kesi, tutawajua tu. Sasa ndio nifungue mlango hapa, nataka niingie hapa. Naona kuna wadada wengi hapa. Unyama ni mwingi sana jamani. Dada, mbona nikimbia ndani? Tuongee kidogo tu tukusalimie. Sio vizuri hivyo. Tumekutafuta muda mrefu, sisi tukae tu hapa pale. Ilikuwa ni kali. Vipi lakini?
Poa mama.
Mzima. Wapi? Bwana sasa umepotea. Shida nini?
Nimepotea na nini? Si hapa mimi nipo.
Tumeambiwa umepotea sana.
Ah, mna maneno tu, labda nimepunguza kuzurura.
Ni kweli?
Mm.
Lakini tuna taarifa nyingi nyingi sana sasa hizi. Mtaani umekuwa ni adimu, sijui changamoto ni nini au ndo tunalea.
Tunalea wapi?
Tumepata taarifa nyingi na mpaka kutafuta tuna taarifa nyingi za kwako.
Taarifa gani hizo ambazo mimi sijui?
Hivi sasa hivi unapatikana wapi?
Inapatikana hapa hapa Makongorosi.
Hapa hapa.
Mm.
Tumepata umbea bwana, tukasema bwana Phina sasa hivi yuko sehemu sehemu, haonekani. Hatujajua sasa kuto kuonekana kwako wewe, yani ni nyumbani au kuna kasehemu sehemu upo?
Jamani Sambe, nipo. Ndo kama hivyo wewe mwenyewe umenitafuta umenipata.
Upo. Tumehangaika, unajua tulienda kule mara ya kwanza tumekukosa, tukasema bwana Phina wapi?
Kwanza leo achulishia kwamba mimi nakaa huku nani?
Tumehangaika unajua sana.
Makongorosi watu wana maneno jamani.
Na
Mpaka umefanikisha kupajua ninapokaa.
tumepajua sasa. Twende kwenye mada bwana. Unajua watu tuliambiwa Phina saizi huko ndani, umewekwa ndani. Ni kweli?
Ah, kia Mungu. Hamna.
Tuambie tu.
Hamna kweli.
Umewekwa ndani kabisa.
Mm. Mm.
We. Bwana tu kwanza ile simu iko wapi ile iPhone?
Ipo ndani.
Iko ndani?
Mm.
Kweli? Sasa bwana tuliambiwa ile bwana ile iPhone bwana
Ilifanyaje?
tuliambiwa bwana ile iPhone bwana. Hivi huwa una kamtindo kwa kusahau au?
Hapana.
Hujawahi kusahau kitu?
Sijawahi.
Tulipata taarifa zingine bwana majuzi kati. Ulichukuliwa na bwana baba fulani hivi, hatutaki kumtaja. Ukasahau kwa simu.
Hamna.
Ni kweli? Hujawahi kusahau simu?
Ile sijawahi. Ile iliibiwa.
Hii kuna sehemu ulikuwepo ukasahau kwa simu.
Hapana.
Hujawahi kusahau?
Hata siku moja.
Kweli?
Mm.
Tuna taarifa zako lakini. Na uthibitisho tunao.
Au uthibitisho upi?
Tunao kabisa, tulirekodi au tukoisha na uthibitisho.
Ukinionyesha sawa.
Ulikurupuka kaiacha simu.
Hapana.
Sio kweli?
Hayo maneno ni ya uongo.
Sasa
Yaani unajua issue iko hivi, maneno yani ni yamekuwa mengi, yani kila mtu anaongea la kwake. Lakini
tukajua ni kawaida kwa sababu bwana kaka alitupigia simu akasema bwana na mimi nisije nikatokea kama ya bwana Godi pale. Mimi simu bwana amesahau huku na uthibitisho sisi tunao.
jamani, nani huyo?
Tuambie.
Huyo alinishikia majuzi, sijawahi kusahau. Nilikuwa kidogo nimekunywa, nikaona naweza nikaidondosha, nikaa nimempa kwa sababu tulikopo naye huyo ambaye aliwapigia simu. Alafu mimi nilijua ni maneno.
Alitupigia paka video call akasema jamani mimi na mimi nijitoe ushahidi nisije ikaa kama ya Godi mara simu na mimi nikalitoa skendo mbovu. Tukasema sawa kama imejirekodi si mbaya.
Amna.
Yaani ukuache.
Sikuacha, nilimpa nishikie. Ndio maana asubuhi nilivyoamka nilikuwa najua kwamba simu iko kwake.
Lakini sio tuachane na simu. Huyu mtoto nani? Sisi tuna taarifa, tuna taarifa.
Mtoto wa dada. Mtoto wa dada.
Mtoto?
Mtoto wa Agi.
Sasa sisi tuna taarifa bwana. Tukasema sasa sisi Agi sisi tunamfahamu Agi ni star, hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Kweli?
Ndio dada.
Mtoto wa Agi.
Tajiri. Tuko hapa bwana. Tunashukuru leka.
Tunashukuru na kama umetokea si mbaya tu. Tunaweza kukusalimia.
Hosti na mwanangu.
Haina shida.
Wamefika wamekuta nimemshika.
Mchukua tajiri huyu hapa bwana, kwa sababu sio mbaya tajiri.
Ndio anafanyia interview. Unajieleza nini bibi na nywele kipilipili cha mwanangu?
Tukusalimie tajiri, sijui habari. Mzima lakini.
Zima mambo.
Bwana, sisi tumepata tabu. Unajua tulienda kule kwa kwako zamani kwa sababu tukaenda kule tukakuta huko.
Tuko hapa, tumemea hapa.
Mjengo mkubwa. Ni wewe mwenyewe au?
Familia kubwa.
Ni wewe mwenyewe au?
Ni bwana wangu.
Tulikuwa tujui bana. Hongera. Muda mrefu. Una muda mrefu?
Na muda mrefu, na mwaka sasa hivi.
Kwa unamiliki mwenyewe.
Na mwaka.
Unakaa mwenyewe au?
Na mume wangu.
Sawa. Sisi tuko na Phina hapa tunapiga story sasa. Sasa majuzi kati tulikucheki lakini ukatuambia ulikuwa kwenye mahusiano mengine mapya. Hii mkaje? Watu tunapostiwa vitu vidogo vidogo.
Hapana. Yaani kwa sasa hivi siwezi nikayaweka mahusiano yangu watu wakajua.
Kwa sababu kuna watu wengine,
Namficha mwanaume wangu atamuiba.
kuna wengine walisema ulipotea hapa katikati, yani ukawa ueleweki, ni kweli?
Nilipotea.
Yani sasa hizi Phina amekuwa ni kawaida, amepotea sana.
Maneno ni mengi, watu wanaongea mengi, lakini huwezi ukamzuia mtu kuongea. Nilikuwa tu na changamoto zangu ambazo yani siwezi nikaziongea hapa.
Na sasa unajua kuna watu wengine wanasema bwana mtu atuambie tu kwa sababu ni kweli Phina amepotea, ni tofauti na zamani au sasa hivi.
Wewe unanionaje?
Mimi nakuona huko vile vile, lakini sasa sio mimi, sasa kuna wale ambao
Ndio, yani ndio maana nakwambia nilikuwa na matatizo kweli na nilionekana kama nimepoteana, nilikuwa mtu ambaye nakunywa sana pombe, yani sijui nikwambiaje. Yani kuna vitu vilikuwa haviko sawa kwa upande wangu.
sasa hivi kidogo imekaa sawa.
Ishara Mungu mwema, mambo yameanza kujirudi. Mwenyewe najiona sasa, mbona kama nimeshaanza kurudi kwenye msingi.
Au ni chimbo jipya kuweka limekufanya upendeze kidogo, rudi katika status yako.
Chimbo gani? Amna, hata kipindi kile bado nilikuwa kwenye mahusiano.
Sasa si unajua wanawake wanasema kidogo wakikaa muda mrefu wanapotea. Sasa wewe ulipotea, lakini sasa unaona kama unajipambania tena kurudi.
Hakuna mtu ambaye alianza juu, lazima uanzie chini kwenda juu. Kwa hiyo mimi nipo na watazidi kuniona, na kwa sababu nataka kurudi Makongorosi rasmi.
Sasa yani unajua saizi kidogo watu wa zamani tunaitwa mashangazi.
Kweli mimi ni mshangazi, wewe unanionaje?
Ndio mshangazi au umetoka kwenye mshangazi?
Mshangazi wa 2000.
Jamani. Kwa hiyo ndio kwenye ushangazi unaopokea.
Mimi napokea. Kwa sababu kila siku watu wanazaliwa, mambo yanabadilika, na sisi tunakuwa tunaenda juu, haturudi chini.
Sasa kwa hiyo tuishi kwenye ushangazi. Na kwenye mahusiano mapya sasa hivi imekaaje?
Yako poa, yananipa amani.
Na majuzi kati tulikupigia simu tukaongea kidogo, kusema kama kuna mibaba miwili miwili baba na kuweka. Kweli? Huo unaye mmoja au yule?
Na date na kijana wa kawaida kwenye 24, 23 hivi.
Sio mbaba.
Sio mbaba.
Unajua mbaba wanalea kuliko vijana, vijana walea.
Kijana wangu mbona mimi ananilea, ananipa anachotaka.
Smart. Naye unamweka off.
Japo ni mtu wa mtu.
Ni kwa umeamua tuishi humo bora kwenye
Sasa mimi sijui waga kwangu imekaaje, ila mara nyingi yani watu nilio date nao, nisha date nao, mara nyingi wanakuwaga ni watu wa watu. Naona na mimi labda nitakuja kuolewa mke wa pili.
uogope kupigwa. Unajua sasa hizo wanapiga watu.
Sijui nisemaje. Lakini makosa yanakuwa sio ya kwangu. Mimi sijamfuata kumtongoza mwanaume.
Sasa wewe yani uchukuliwe na uchukue mume mubaba wa mtu alafu uogope kupigwa. Unarusha ngumi siku hizi, wadada ni mabondia.
Ningekuwa nishapigwaga sana huko kipindi cha nyuma. Ndio maana sitaki kuyaweka hadharani.
Nayo nataka kuyaficha ficha. Yaani
Hadharani vinatesa Sambe.
kweli.
Si nyie si wakongwe, mashangazi shangazia. Mashangazi.
Kwanza nakumbuka toka naingia hii Makongorosi ilikuwa ni mwaka 2021 nadhani. Nikajikuta nimedondokea kwenye uhusiano la mume wa mtu na nilikuwa sijui. Napokuja kujua tayari nampenda, yani siwezi nikamwacha. Kwa hiyo naona hiyo ndo imeendaga mpaka sasa hivi hivyo.
Sasa lakini kuna kafununu kangine. Watu wakasema bwana Phina hivi sasa hizi anafanya kazi gani? Mara tunamuona ona tu mtaani, mara leo kajifichia huku, mara huku. Tuambie unafanya kazi gani? Au upo na mubaba? Hem, tuambie kidogo.
Hakuna kazi ninayofanya, nipo tu.
Au upo. Tukapata taarifa kangine kwa sababu bwana Agi anakaa kwa Agi pale. Amemweka pale. Agi ndio amemwambia bwana em tusaidizane hapa nyumbani. Tuambie.
Agi mimi sio mara kwanza kuishi naye. Hata kipindi cha mwanzo nafika fika nimekaa naye sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumetoka sasa hivi kwenye urafiki, ni mtu yani tumetengeneza kama family friend. Kwa hiyo naweza nikaa na tatizo nikamwambia, au nikaa na matatizo watu wanayaona huko wanamwambia. Kwa hiyo ni kweli nakaa kwake, ila haimaanishi kwamba sina kwangu, kwa sababu mimi nakaaga Chunya ndo nilikopanga. Kwa huku
Nyumbani. Chunya we. Sisi hatukuwa tujui.
mko mjui
Hatukuwa tujui bwana kwa sababu bwana sisi tunamuona tu bwana mara huku mara huku. Yaani kama hatumfahamu from nowhere yani. Yupo ni long time legendary, lakini sasa tujui yuko wapi. Mara tuna skendo nyingi mara huku. Sasa hizi kuko wapi?
skendo gani?
Tutafika.
Ni nyie tu mnazitafuta hizo skendo.
Tutafika. Tuharakishe. Kwa hiyo Agi ni nani yako msema?
Agi mimi ni kama dada yangu. Yaani sio ni kama, ni dada yangu. Kwa sababu tayari amenizidi kiumri.
Kwa hiyo saizi ndo tuko naye hapa, tunaishi naye. Ndo tuko naye tunaishi naye hapa. Lakini sawa, alisema jengo likubwa ile. Kukaa peke yake si mbaya, lakini amesema na mume.
Yeah, ana mume.
Ukipita bora shape lako likaa vizuri, ukipita
Unataka kunichonganisha.
mimi sikuchanganya.
Maswali yako Sami, unataka unigombanisha na watu, sitaki.
Basi sasa sawa, tuame, si tuhamie wapi? Tuhamie wapi?
Sijui wewe unakotaka.
Tuhamie wapi?
Popote.
Sasa watu wakasemaje? Tumcheki bwana Phina, abaki kwenye Phina au tumuite kwenye Sarafina pale pale? Ubaki kwenye Phina au Sarafina? Kutokana na situation ya saizi wanasema kidogo status yako sio kama ile ya zamani. Tusemaje?
Kokote mtaka kuamua kuniweka kwenye Sarafina au kwenye Phina. Of course yote ni majina yangu.
Wewe tusimamie wewe sasa na official tusimamie.
Sarafina.
Sio kwenye Phina. Sarafina sile.
Sasa kwanza hata hiyo jina la Phina mimi sikujipa mimi. Watu ndo walikuwa wanapenda wanajikatisha Phina Phina, ikawa limekuwa hivyo. Kwa hiyo maana hata ukienda sehemu nyingine kwa upande wa huku hii Chunya, ukisema Sarafina wengi hawanijui. Wengi wanajua kwa jina la Phina.
Phina. Mimi nilikuwa sijui bwana. Kama kumbe ni Phina na Sarafina ni mtu mmoja.
Kwa ulizani watu wawili tofauti. Mimi jina langu ni Sarafina. Haki ya Mungu, Sambe.
Putu.
Nipo. Nakula pension za kijana wangu.
Baba.
Kijana nimesema.
Ni Serengeti Boy. Hivi wapo Serengeti Boy mpaka sasa?
Sijui.
Unahisi tutafika mbali ile penzi?
Sijui.
Hujui tena. Kabisa. Ila Phina leo unatubana. Tunashindwa tuachie hata kidogo, tuachie hata kidogo.
Sasa niwaachie nini jamani?
Tuambie mbie hata ya mahusiano.
Sasa niwaambie nini?
Mahusiano hata ya mapya.
Yaani kwanza kabla hata mjaja kunihoji nilikuwa nimeomba ruhusa kwanza. Nimemwambia
Yani katoa taarifa kidogo.
ila hata akiona asishtuke.
Haya mambo haya. Wengine watu wake ruhusa. Kagoa, si ndio sema kapenzi kapya.
Amna, Mimi nimeruhusiwa, nimwambia nifanye ambacho ndaona kwangu kinanipa amani.
Maana hutaki kutuambia mengine. Unatuficha.
Siwafichi. Yaani kwa nini niwafiche?
Kuna cha ziada ambacho tujazilize kwa wale ambao tuangalie zaidi.
Cha ziada vijana wangekuwa wana focus kufanya mambo yao kuliko kukaa na kuanza kumzungumzia mtu yule yuko hivi. Alafu tena wanaume wa makongorosi ni wambea kuliko wanawake. Kwa nini?
Mimi sio. Mimi sio.
Unaweza ukawa wewe ni mbea.
Hamna, mimi sipo nakata sasa. Ili uhusiano jipya tulipigie simu kidogo. Msalimie hata kidogo. Ili uhusiano jipya ambao uliko sasa hivi mpige tu simu tu. Yaani msalimie sasa, unajua sisi mchana umekula. Uko wapi mara? Unafanya kazi sasa unafanya nini?
Simu iko ndani.
Chukua tu, si hatuna haraka, chukua tu. Tumsalimie na sisi. Mahusiano wake.
Kama atapokea.
Ya, sio ataweza kapokea tu, ngoja tumsubirie. Tunasubiria uhusiano jipya. Tulisikia hapa kwenye dashboard yetu ya Sambe. Unajua umbea ni mwingi, lakini sisi wambea tuna
Atapokea.
hata tumsikie mbaba.
Kijana. Unataka umbea tunataka uone hadi nimemsevuje.
Tumezoea kuita mbaba. Ndio hii simu. Ndio hii ambayo ile mkaka aitaka akutoe kwenye line. Sipatikane online.
Jamani, mbona masimu sasa hivi ni hapo tu.
Akasababisha upotee kidogo. Status tusikuone. Kaka na roho mbaya.
Huyu jamani simu
Kameramani, sogea kidogo, sogea kidogo tu.
anaweza asipokee. Anakuwa busy sana na kazi.
Kwa kabisa sana sasa. Yuko wapi soko za hapa? Tulipata taarifa umehamia kwenye madini siku hizi. Ni kweli uko kwenye umehamia kwenye madini?
Jamani.
Madini analea.
Apokee. Kijana. Mambo. Uko? Haya, nilikuwa nakusalimia. Umelizika.
Amesema yuko wapi?
Yupo kazini.
Pale kwenye madini pale.
Yupo ofisini. Kwenye madini wapi?
Madini. Sasa sasa bado kidogo utachongeshewa ka kidali ka zabu zabu shingoni. Ndio kwenye madini pale.
Kwa hivyo nimekwambia boyfriend wangu anafanya kazi za madini.
Sisi tumeambiwa sasa hizi bwana Phina amejiwekeza kwenye madini pale.
Watu na maneno. Inaweza kaa nasema namficha kumbe watu wanamjua.
Haiko kwenye madini pale.
Ana kazi zake tu, anashindaga huko polini, mara ofisini.
Kwenye madini. Ndo hii ambayo tena.
Na nimeidondosha. Yeah.
I say hilo usisahau sahau bwana.
Wewe mimi sisahau. Hii simu siliibia, mbona kama mnamtetea?
Kusahau. Sipende kusahau sahau.
Kwa sababu baada ya simu yangu mimi kupatikana ndo watu wakaanza kuongea tabia zake. Alafu sasa mimi yule ni mtu ambaye ni mshikaji, yani kwanza hata yani waga mpaka leo inajiuliza kwa nini? Yani anibie mimi, bora hata angemwibia mtu ambaye hamjui. Yaani mimi yule ni mtu ambaye alikuwa ni mshikaji wangu, rafiki, tukiwa club tuna bang wote.
Ndio hii. Ngoja nishike mara nyingine tena. Na ndio hii, na ndio hii ambayo nilipigiwa mimi siku ile. Nikamwambia bwana ndo
Ah, ulipigiwa nini wewe unanitafuta maneno, ulipigiwa na nani?
nilipigiwa nikamwambia bwana ndio hii simu bwana amesahau bwana, hebu nijirekodi. Sio nasahau sahau kwenye mavyumba ya watu.
Sasa hapo mbona kama unataka kunigombanisha na mahusiano yangu?
Hilo sisi hatulisemi hilo sisi, hilo sisi tuli kwa mkaka. Kwa mkaka amesema yuko ofisini. Kumbe kwa hiyo yuko kwenye madini pale.
Ayo, ngoja nikuonyeshe picha yake.
Tutatuonyesha na picha. Tutashukuru ili kidogo dashboard itatulia. Njoo tuone picha ndugu yangu.
Ah, hapana.
Nione mimi tu. Sasa
Unanichanganya. Mbona kama picha yake sina?
Kwani nishuhudie vizuri kabisa. Ah, ndo handsome boy. Sasa umesave kwenye upepo hapo kabisa.
Kwa nini?
Ni ili watu wasikuibie, watu sasa wanaogopa kuibiwa.
Hapana.
Yaani inatosha yenyewe.
Inatosha.
Sawa. Sasa sisi twende bwana Phina, ila kwa sababu tumefurahi kukuona.
Nimeshinda na njaa jamani.
Tumefurahi kukuona. Tukasema sisi bwana Phina tutaona naye, tumefurahi kukuona. Sisi twende bwana.
Kuja niendelee kujifungia.
Eh?
Kuja niendelee kujifungia ndani.
Endelee kujifungia ndani.
Si umesema nataka ishara.
Ili endelee kuwa katika mazingira yako, kurudi katika mfumo wako. Sawa, sisi twende. Simama sisi twendake.
Kwa mnataka niwasindikize hadi nje?
Tumechoka.
Nimechoka.
Ni masuala ya mkaka.
Hapana.
Sio mkaka. Sawa, sisi ngoja twende.
Ombea.
Tunashukuru.
Haya.
Tutakuja tena. Sawa. Sisi tunaenda bwana. Haya bwana.